Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA imeadhimia kuboresha bandari ya Manda iliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe ifikapo mwezi Julai mwaka huu, sambamba na kufanya utatuzi wa haraka kwa changamoto ndogondogo zilizopo ikiwemo usafirishaji wa mizigo. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Akizungumza hayo meneja wa bandari za Nyasa Manga Gasaya mara baada ya kuwasili katika bandari ya Lupingu na Manda kwa maombi maalum ya mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga kwa lengo la kuangalia changamoto zilizopo katika bandari hizo, akiwa ameongozana na mkurugenzi wa uhandisi TPA makao makuu, mkurugenzi masoko na mahusiano, ambapo kwa upande wake mkurugenzi wa uhandisi TPA makao makuu Eric Madinda amesema katika bandari ya Lupingu wamegundua kuna uhitaji wa maboresho ya haraka katika huduma za abiria na mizigo.
Tukaelekezwa kwamba ni vema tuajiri mtaalamu wale wanaofanya upembuzi yakinifu, aanzie Kiwira mpaka Mbamba Bay, aandike ripoti na kupendekeza kila bandari itaendelezwa namna gani katika muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Sasa hali kadhalika Manda nayo kupitia mapendekezo hayo ambayo tumepokea kutokana na hiyo ripoti, ndio tumeonyeshwa kwamba mapema iwezekanavyo tutaweka rampu hapa, tutaweka pia nyumba ile ya pase ya kufikia wasafiri, tutaweka pia kigara kwa ajili ya mizigo ile inayoathirika na mvua. Mteja amekuja na dagaa wake anataka kupeleka, mihogo anataka kupeleka, aiweke wapi wakati beli anasubiri? Tutaweka facility kama hiyo kwa muda mfupi na wa haraka. Baada ya hapo tutaendelea kutekeleza ile ripoti kadiri ambavyo tutaona kwamba sasa mahitaji yameongezeka, mzigo umeongezeka. Tutafika mahali labda kuna mteja anataka kusafirisha makaa ya mawe hapa, tutahitaji tutengenezee kwanza kivuli cha kuhakikisha kwamba ile makaa kisha kiweka hainyeshewi, lakini pia tutengeneze sakafu ngumu kwa ajili ya mizigo mingine ambayo yenyewe haihitaji kufunikwa, hata haiathiriki.
Nimepita kutembelea ili kuona namna gani ambavyo tunaweza tukafanya quick fix. Hii mipango ya maendelezo ambayo anafanya wahandisi washauri ni mipango ya muda wa kati na muda mrefu, lakini mipango ya muda mfupi tunaifanya kwa kutembelea na kuangalia quick fix ambazo tunaweza tukazifanya. Na kwa hapa Lipingu tumeangalia haraka haraka, huduma kubwa ambayo inaitakiwa kufanyika ni huduma ya abiria na mizigo. Na kwa kuwa tunajali na tunahudumia hawa wateja, basi tumeona kabisa kuna haja ya kujenga eneo kwa ajili ya abiria kupumzikia, lakini pia masuala kama ya vyoo, lakini na temporary ramp kwa ajili ya meli kuweza kupaki na kuaccommodate hao abiria wanaoshuka.
Aidha, kwa upande wake mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga ameeleza changamoto ya gharama ya usafirishaji mizigo wanaoipata wananchi wake na kisha kutolewa ufafanuzi na meneja huyo wa TPA, huku katibu wa CCM Ludewa Gelvan Sindaki akimpongeza mbunge Kamonga kwa juhudi anazozifanya katika kuleta maendeleo.
Nitumie nafasi kushukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuwatuma wataalamu msimu huu ambapo sasa ndo wanakwenda kwenye kuandaa bajeti. Najua wanaweza wasianze vyote kwa mara moja, lakini walau viwili au kimoja kinaweza kafanikiwa. Na kimsingi wameona mahitaji ya wananchi kama sehemu tu ya kivuli kwa ajili ya wananchi, wale abiria kutopigwa na jua au mvua. Wanaona ni mambo ambayo yanawezekana. Kwa wilaya ya Ludewa tuna kituo cha meli kata ya Lumbila, tuna kituo cha meli kata ya Kilondo kinatua pale Ifungu, tuna kituo Makonde, na kimsingi Makonde uzoefu unaonesha kuna mzigo mkubwa sana kituo cha Makonde, na abiria ni wengi sana kituo cha Makonde. Ni wale walioko pale wenyeji, lakini wengine wanatoka vijiji jirani vya huko milimani, wote wanategemea kituo kile cha meli. Kwa nacho ni muhimu sana kikapewa kipaumbele. Ukitoka kituo cha Makonde kuna hapo Nsisi, kuna kituo cha Lupingu, alafu naenda Manda. Kwa hiyo Ziwa Nyasa kwa wilaya Ludewa kuna kata 8: Lumbila, Kilondo, Lifuma, Makonde, Lupingu, Iwela, Manda na Ruhuhu, kata 8. Kwa hiyo idadi ya watu wanaotegemea usafiri wa meli Ziwa Nyasa ni kubwa sana. Ndio maana tunaomba serikali iweze kutuboreshea miundombinu ili abiria na mizigo waweze kusafiri vizuri. Lakini vile vile kulikuwa na malalamiko ya wananchi, mzigo mdogo mdogo kutozwa nauli kubwa alafu wapewe risiti. Kwa ujio wataalamu wameweza kutoa elimu kwamba angalau kuanzia kilo 20 ndio mzigo unaopaswa Kutozwa nauli kwenye meli. Na vile vile mwananchi ameelimishwa kwamba aweze kuhakikisha amepewa risiti baada ya kulipa nauli kwenye meli. Kwa ilikuwa inajengeka dhana kwamba ziwa hili halina mzigo, lakini mzigo upo. Ni hao watu wenzetu inabidi waongeze uaminifu katika kusimamia mapato ya serikali.
Mimi ni kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Mbunge Kamonga kwa kufikisha hoja na mpaka mkurugenzi wa TPA akatuma wataalamu wake, na wewe mwenyewe ukasema nije. Mimi niseme ndugu zangu, amewaheshimu sana Mheshimiwa Mbunge kushiriki nasi, maana yake hapa amekimbia bunge. Maana yake kawaomba ruksa, jamani, mimi naomba niende huko. Lakini si tu kwamba kaja kwa sababu amekuja kwa sababu shida zilizoko huku za wananchi wake ameishi nazo, anazifahamu. Ni miongoni mwa wabunge ambao mimi nimewahi kuwaona, yani ukimuuliza jambo lolote linalohusu jimbo lake atakusimulia, utafikiri anaishi eneo husika. Kamonga.
Na hao ni baadhi ya viongozi wa wilaya na kata ambao nao walikuwa na haya ya kusema juu ya maboresho hayo.
Mimi nikushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kuwapa mwaliko wenzetu wa TPA waje waone hii changamoto ambayo tulionayo huko. Tunakushukuru sana kwa hili. Lakini mimi niseme tu kwamba kwanza tuwashukuru ndugu zetu wa TPA kwa kufika. Nafikiri mmeona eneo lenyewe jinsi lilivyo. Tunasema bandari, hata wewe ungefika hapa bila mtu kuonyesha huwezi kuona. Yaani hata ile saini ya kwamba hapa sasa ni bandari. Kwa hiyo si tuombe kwa namna mlivyoona, tuwekee hiyo miundombinu ambayo mnasema ni quick fix. Basi tusaidie angalau hata mtu akija na gari hapa aweze kupakia gari likaondoka.
Hii awamu ya sita tunajua Mama Samia anafanya kazi na wewe Mheshimiwa Kamonga.
Asante sana.
Sisi siku zote wananchi wa Manda walikuwa wanajiuliza kwa nini Ndumbi kuwe na kituo kikubwa wamekiboresha. Sisi Manda wakati hiki ni kituo kikubwa chenye waabiria wengi na mizigo mingi hakijaboreshwa. Kwa kweli sisi viongozi ilikuwa inatupatia shida sana. Kamonga ilikuwa inakupa shida, mimi diwani ilikuwa inanipa shida. Lakini leo umekuja na wageni hao wa bandari. Mimi nasema jamani, nawashukuru sana. Kwanza muione, mpeni moyo Kamonga, bandari hii iboreshwe. Lakini kwa nia ya Mama Samia, sisi tunasema tuna uhakika wana Manda kwamba bandari hii itaboreshwa.